Yo, tuko hapa tunasherehekea ubingwa. Hili ni soka la kulevya bwana. Liverpool wanaendelea kushereheka na leo ni soka la kulevya. Tunakutana hapa kuangazia mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaenda kujili, na tunatazamia kama unavyofahamu soka la kulevya huwa tunaangazia ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi zingine zote kote ulimwenguni. Mimi ni Master Pani. Siko peke yangu kama ambavyo unatazama tayari tuko kamili gado. Mr. Court yuko ndani ya nyumba kwa ajili ya kuletea uchambuzi yakinifu kuelekea michezo mbalimbali ambayo inaenda kupigwa. Je, yawezekana Simba Sports Club wakashereheka ubingwa wa tatu mtawalia wakiwa hotelini? Ni jambo la kusubiri kuona pale saa 10 ambapo michezo kadhaa itaenda kuamua. AZAM FC wakiwa kule sasa wanaingia Mara ambako KMC ametoka kuchezea kichapo cha mabao 4-0. Leo AZAM FC watakuwa na swali la kujiuliza, wamkabidhi Simba akiwa hotelini ubingwa ama la? Lakini pia Young Africans wao wakiwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utakuwa tunakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri vilivyo, na ni mchezo ambao unategemea pia kama Yanga na yeye atapoteza au kutoka sare, basi Simba na yeye anaenda kusherehekea ubingwa akiwa hotelini. Kwa hiyo ni michezo ambayo inaenda kuitazamia siku hii ya leo, lakini michezo 8 kunguruma kunako siku hii ya leo kunako VPL ndo tunakuja kuiangazia hapa. Mr. Court, tuko hapa, tumetoka kwenye Bona Sports, mambo tumemaliza huko, lakini tunakuja kwenye soka la kulevya hapa.
Tumemalizana na
Jumamosi nasemaje na familia vipi mzee? Najua
Tunamshukuru Mungu ame bless, tumeamka tena.
Yes.
Tumekuja kuwahabarisha wananchi kinachotakiwa kuhabarishwa, kwa sababu sisi ni jukumu letu kuwahabarisha.
Na hakika tuko tayari kuangazia zile mechi 8 kwanza ambazo zitakuwa zinaunguruma kunako viwanja mbalimbali hapa nchini. Alliance FC watakuwa wanawalika Coast Union pale uwanja wa Nyamagana, lakini Biashara United kama ambavyo nimezungumza, mchezo ambao tunakuja kutazama kwa kina kabisa, watakuwa wanawalika AZAM FC. KAGERASUGAR dhidi ya Kinondoni KMC ambao wametoka kuchezea kichapo dhidi ya Biashara United, watakuwa pale Kaitaba. Mbeya City ambao wametoka kulamba karai 2 dhidi ya Mnyama Simba, wao watakuwa wanawalika JKT Tanzania, huku MWADUIFC wao ambao wametoka na wao kuwasasambua wa LIPULIFC watakuwa wanawalika wakatamiwa wa Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani, na RUVUSHOOTING Masau Bwire atakuwa anawalika wabishi au watukutu ambao wameingia kwenye ligi NAMUNGOFC, vijana wa kutoka Ruangwa. Lakini Singida United ambaye tayari iwezekana jahazi lake limeshafifia kweli kweli na limetokomea kunako dimbwi zito, yeye atakuwa nyumbani akimwalika Lipuli ambaye naye ametokea kutofanya vizuri, na Young Africans mabingwa kihistoria wao watakuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kumenyana na NDANDAFC, wana Kuchele kutoka kule Mtwara. Na hapa ndipo tunapoanzia. Tuanzie kutazamia kwa mchezo ambao ni mkubwa kwa siku ya leo. Mimi naweza kusema hivyo, Biashara United dhidi ya AZAM FC kule Karume mjini Musoma.
Biashara United dhidi ya Azam ni mechi kubwa. Na mechi kubwa kwa maana ni mechi ambayo inaenda kuamua nini kinatakiwa kifanyike, kwamba Azam akipoteza mechi ya leo anaenda kuwakabidhi Simba ubingwa, na Biashara hawataki kufungwa nyumbani. Wamekuwa na consistency ya matokeo yao, wamekuwa na mwendelezo mzuri. Ameingia pale KMC amekufa kwa goli 4. Biashara yuko nafasi ya 9 huku Azam akiwa nafasi ya pili, pointi 43 kwa pointi 58. Ni pointi nyingi kwenye mahesabu, lakini tukirudi kwenye uhalisia sio pointi nyingi sana ambazo wamepishana. Changamoto ambayo inakuja ni Biashara wamefunga goli 25, wamefunga goli 23. Kwa hiyo average yake ya kufunga na kufungwa ni mbaya zaidi. Azam amepata goli 29, amepata goli 39, amefungwa goli 21. Hizo ni kwenye mechi 31 walizocheza. Tukirudi kwa hawa wenyewe, unajua hawa Namungo na Biashara na Azam wamekutana mara tatu. Hii wakikutana inakuwa mara nne. Mechi ya kwanza ambayo ilichezwa mwaka juzi 2018 ilikuwa ni bila bila. Mechi ya pili
2019.
mechi ya pili ni 2019 walifanikiwa kushinda Azam kwa goli 2-1. Na mechi inayofuatia Azam tena alifanikiwa kushinda kwa 2-1. Kwa hiyo katika hizi mechi tatu Azam anaonekana mbabe, japo mechi moja ya nyumbani ya Biashara ambayo alikuwa nyumbani walifanikiwa kutoa sare. Kwa hiyo hii mechi imekuwa mcheza kwao ndio anapata chochote.
Naam, Biashara ambayo tunawazungumzia tukiwatazamia michezo yao ya nyumbani, takriban michezo 14 ambayo wameshashuka dimbani, wamekusanya alama 31 kati ya alama 43 ambazo Biashara wanazo. Unaweza ukaona Karume sio mahali salama, wakifunga mabao 15 wakiruhusu mabao 7 tu kuna uwanja wao nyumbani. Hii inawapa tahadhari gani Azam ikiwa KMC wametoka kuchezea 4-0?
Azam wanapaswa wajitathmini kwa sababu hata wao ufungaji wao sio mzuri sana. Kwenye hizo mechi kama tulivyozungumza ni mechi tatu, lakini zimetoa goli 4 huku akiwa amefungwa goli 2. Kwa hiyo ni Biashara amekuwa na kiwango kizuri sana anapokuwa nyumbani. Hata ukiangalia mechi zake tano za mwisho, mechi ya kwanza amecheza na KMC ameshinda goli 4-0. Mechi ya pili amefungwa goli 1 dhidi ya Ndanda. Mechi ya tatu amecheza na Mtibwa ametoa sare. Mechi ya nne amecheza na Namungo ametoa sare. Mechi ya tano amefungwa na Lipuli. Mechi ambazo amecheza nyumbani amekuwa akipata matokeo mazuri sana kuliko ambazo amecheza away. Kwa hiyo hata Azam wenyewe wanapaswa wajiangalie wanapokwenda Mara.
Na tunapozungumzia michezo ya away, Azam wamecheza takriban michezo 15 wakifunga mabao 14 wakiruhusu mabao 8 wakikusanya alama 24 kati ya alama 58 walizonazo. Unaweza kuona ugenini si hakujawa kuzuri sana kwa Azam kuliko nyumbani ambako wamekusanya alama 34. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunasubiri kuona jinsi gani ambavyo utaweza kuamua dakika 90 ambazo zitaweza kuamua nini ambacho kitaweza kujiri kwenye mchezo huo, na sio mchezo salama sana kwa Azam. Sijajua Restika Sioaba atakuwa anafanya nini.
Kabisa kabisa.
Francis Baraza ameonyesha uwezo mkubwa sana tokea alivyoichukua Biashara. Timu imekuwa imeonekana inaweza kucheza, inaweza kutafuta matokeo na inaweza kufanya kitu chochote kwenye mchezo wote ule. Tuliona hata wamekuja kucheza na Simba, waliwapa Simba mchezo mgumu sana, lakini unaona quality ya wachezaji ndio inaenda kuamua game.
Sana.
Kwa hiyo Azam wana kitu cha kuangalia kwenye mchezo huo.
Azam wanapaswa wajitathmini kwa sababu hata ukiangalia mechi zao tano za mwisho hawajafanya vizuri sana. Mechi na Kagera wamefungwa 1-0, wamecheza mechi na Yanga wametoa sare, wamecheza mechi na Mbao wamewafunga Mbao goli 2, wamecheza mechi na Ruvu wameshinda goli 2-0, wamecheza mechi na Alliance wameshinda goli 1. Ukiangalia average ya ufungaji wao 2-1. Kwa hiyo akipata timu ambayo inaweza kuwazuia wasifunge kama Biashara, kwa sababu Biashara tokea ameingia Mwalimu Baraza amekuwa hawaruhusu sana kufungwa. Kwa hiyo kama unaweza kupata timu ngumu ambayo inaweza isikupe nafasi ya kufunga, ni kweli unapata shida, kwa sababu ukiangalia hivyo hivyo wastani unazungumza Azam mechi zake zote alizocheza, amecheza mechi kwenye mechi tano za mwisho tunazungumza, amecheza dakika kwenye mechi tatu za mwisho amecheza dakika 270. Ana average ya kufunga goli kila baada ya dakika 67.5. Kwa hiyo unaangalia ni umbali mrefu sana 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 wa mabao, lakini Biashara naye amekuwa Biashara naye ufungaji wake sio mzuri sana. Kwenye mechi tatu za mwisho alizocheza dakika 270 amekuwa amefunga goli mbili. Goli mbili ambazo katika mechi tano za mwisho alizocheza dakika 450 amekuwa akipata wastani wa kila dakika 75 kupata goli. Kwa hiyo inakuonesha ni mechi ya design gani.
Inatuonyesha ni mechi ya design gani, na tukitazamia Kagera Sugar dhidi ya KMC nadhani patachimbika sana pale uwanja wa Kaitaba. Kitakachoenda kujiri pia Mbeya City ambao wametoka kuumana kuumia mbele ya mnyama Simba, wao watakuwa wanaalika JKT Tanzania. Mchezo mwingine wa nguvu sana ambao tunatarajia kuona, tutazamia RUVUSHOOTING pamoja na Namungo ambao wanafukuzia nafasi ya tatu.
RUVUSHOOTING ni mpambanaji na ameonyesha hilo kwenye mechi na Simba. Amefungwa mechi ya kwanza na Yanga na Azam goli 2, lakini hakukata tamaa, amerudi, amecheza mechi na Simba, ameonyesha akipambana, akipambana tena, sio akipambana kidogo, akipambana haswa, amewapa mechi Simba. Simba dakika 90 zinakamilika 1-1. Ilionekana kabisa ni moja ya timu ambazo huko nyuma nishawahi kusema ni moja ya timu ambazo tokea tumerudi kwenye mapumziko haya ya corona imekuwa ikiwa na fitness nzuri sana, energy ya wachezaji, mwalimu namuona ongeza ameweka kitu kwa wachezaji, wachezaji wana nguvu, wana Kwa hiyo tunategemea ni mechi nzuri sana mechi yao.
Tegemea mechi nzuri sana mechi yao, lakini pia Singida United ambao wako dhaifu hali wakiwa wanawalika Lipuli, tutegemee nini kwenye mchezo? Singida anaweza akamka?
Je, unaona unategemea nini kwenye? Yaani nimetoka mimi nakuuliza wewe sasa, wewe unategemea nini kwenye huo mchezo?
Nategemea Singida anaweza akajipapatua, yuko nyumbani, anaweza akashinda akafufua matumaini ya kusalia ligi kuu.
Sanga itabidi akupe nafasi ya mwenyekiti. Uwe msaidizi wake kwa sababu una uwezo wa kumfariji
Naam, hakika hayo ni ya Singida United dhidi ya wanaparuhengo kutoka pale Iringa ambao watakuwa wanashuka uwanja wa Iliti kule mjini Singida kupambana na Singida United. Turudi mjini kutazamia turudi jijini Dar es Salaam kutazamia mpambano ambao pia na wenyewe utakuwa ni wa nguvu kwelikweli, kutazamia Young Africans baada ya kupata sare kunako michezo mitatu mtawalia. Nini ambacho wanaweza kwenda kukifanya kunako mchezo wa leo wanapoenda kualika Ndanda Wanakuchele ya Meja Mingange ambaye yeye huwa naamini ni mwalimu mwenye mbinu nyingi sana na mwalimu ambaye anaamini kwenye fiziki. Naona jinsi gani Yanga wanavyoenda tena kukutana na mchezo mgumu sana kutokana na ufiziki wa Ndanda.
sana. Ndanda wamekuwa wako tough wakikutana na Yanga. Japo hawajawa na matokeo mazuri sana, lakini wamekuwa wakiwapa mechi kwenye mechi tano za mwisho walizokutana, yamezalishwa magoli 5 kwa Yanga, magoli 3 kwa Ndanda.
Kwa Ndanda.
Na katika hizo goli 3 ambazo tunazungumza, mechi ya kwanza katika hizo mechi 5 Yanga ameshinda 2-1, kumekuwa kuna sare 2 hapo ambazo zimetoka, alafu kuna mechi moja ambayo 1-0 ya nadhani ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Ndanda. Kwa hiyo ni unaona ni mechi ya design gani? Katika mechi 5 kuna sare 2, Yanga ameshinda. Katika mechi 4 kuna sare 2, Yanga ameshinda mechi 2. Kwa hiyo sio mechi rahisi kwamba Yanga anakwenda anaokota pointi 3. Ukizingatia Ndanda yuko kwenye hali mbaya zaidi, kwa sababu Ndanda hapa tunapozungumza yuko kwenye nafasi ya 14 akiwa na pointi zake 35. Ukiangalia kati ambao mwenye pointi 26 na yeye mwenye pointi 35, ina maana hapo unahesabu ni michezo mitatu tu. Akipoteza michezo mitatu, Mbao akafufuka kwenye michezo mitatu, atakuwa kwenye hali mbaya zaidi. Kwa hiyo na yeye anacheza mechi kubwa. Kwa hiyo anachotakiwa kupambana, anachotakiwa ni kufanya kupambana. Na Meja Mingange amekuja ameongezea kitu Ndanda. Kwa hiyo naamini kutakuwa na mechi tafu sana kati yao.
Naamini kuna mechi tough sana. Mechi iliyopita Young Africans dhidi ya Namungo ulituambia hapa itaisha kwa sare na kweli ikaisha kwa sare. Leo mechi ya leo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Young Africans nini wanaweza kukiambulia au mchezo huu unaweza kuamua matokeo ya aina gani?
Kwanza katika mechi 5 za mwisho za Yanga ambazo zimezalisha dakika 450, ina maana Yanga wamekuwa na wastani wa kila dakika 90 ndio wanapata goli kwenye mechi 5 hizo walizocheza mwishoni, huku Ndanda wao wakiwa na katika hizo hizo mechi 5 dakika hizo hizo 450 wamekuwa na wastani wa mechi moja na nusu, kwa maana na dakika 45 nyingine ndio wanapata goli. Kwa maana hapa tunazungumza dakika 160. Kama tunazungumza dakika 160, ina maana ni dakika nyingi sana kwenye kuzalisha goli. Kwa hiyo hata mimi leo ukiniuliza kutokana na fomu ya Yanga na uhitaji wa mahitaji wa matokeo ya Yanga, namuona Yanga anakwenda kushinda mechi.
Anamuona Young Africans anaenda kushinda mechi. Wale wazee wa mikeka, nadhani sauti inasikika vyema kweli kweli, na sisi tunatakiwa kufika uwanja wa Taifa kushuhudia mtanange huu, kile ambacho kitaweza kujiri, na tuweze kukusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zinahusiana na michezo yote ambayo inaendelea kuna ligi kuu Tanzania bara. Michezo 8 kupigwa leo, viwanja 8 vinawaka moto. Je, Simba Sports Club watasherehekea ubingwa wao watatu mfululizo au mtawalia wakiwa nyumbani au wakiwa hotelini pale Mbeya wakisubiri kesho kumenyana vilivyo na polisi, ni mafando wa magereza wa Tanzania Prisons, mchezo ambao utakuwa unarindima uwanja wa Sokoine kuanzia majira ya saa 10 za jioni.
Tanzania Prison.
Nao tutakuwa tunakuletea update zote zitakazokuwa zinaendelea kunako mchezo huo. Nyuma ya kamera Jizi Mnyama anaona ana seti seti mambo, anasema vipi gari ishawashwa huko nje, atakiwa tuende uwanja wa Taifa. Lakini tukuache na mechi moja, soka la kulevya ambapo Liverpool tayari alishatawazwa bingwa na tunasubiri kuona wiki ijayo akienda kupewa Guard of Honor pale Manchester City au Etihad. Na leo kunako EPL kuna mchezo mmoja, Mbwana Ali Samatta yuko nyumbani kuwakaribisha Mbweha Wolves, mchezo mwingine ambao utakuwa ni mzuri sana kwa maana ya kuwa Aston Villa maisha yao sio mazuri, hali yao sio nzuri sana. Nini ambacho ataenda kukifanya mwalimu, nini ambacho anaweza kukifanya kunako mchezo huu wa leo? Tumeona amejaribu kwa Chelsea kutafuta ushindi, lakini mwisho akaachia, lakini leo yuko na Mbweha. Tusubiri kuona Adam Traore, Mbwana Samatta wakiumana kweli kweli kunako mchezo huo. Sisi hatuna cha ziada ya kuendelea kuwepo hapa. Tukutane uwanja wa Taifa na tukutane kupitia YouTube hapa hapa uweze kutazama vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea, lakini pia tukutane kwenye Instagram ya Bona_TV, lakini pia unaweza kukutana mimi kwenye John_Mara TZ ili tuweze kwenda pamoja, lakini pia utaweza kumpata Abu Ramadhani, anapatikana hivyo kunako Instagram na tunaweza kuzungumza vyema kweli. Jizi Mnyama, bana, shout out sana, na wewe unaweza ukampata kama Jizi Mnyama hivyo hivyo. Saa mwingine. Bye bye, bye bye.
Shout out, shout out, shout out, shout out.